Kocha wa klabu ya Wekundu Msimbazi tayari amekwisha kuanza kazi rasmi, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuweza kutambulishwa. Sasa ameweza kubainisha wazi ni kina nani ambao atakuwa anawatumia katika kikosi chake, lakini ni kina nani pia ambao atawabwaga kwenye kikosi chake, kwa maana kwamba hatawatumia katika msimu wa mwaka 2022 2023. Karibu sana ili nikusogezee taarifa hii kwa undani zaidi, mtazamaji wa Zuma Online TV. Ikiwa ni siku moja tu baada ya kocha wa Simba Zoran Maki kuweza kutambulishwa rasmi baada ya kuweza kutua nchini Tanzania, tayari amekwisha kuanza kukisuka kikosi chake ambacho anatamani kucheza nacho katika msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunaambiwa wakati Nasoro Kapama akiwa ametambulishwa siku chache tu ambazo zimepita na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tayari viongozi wa klabu hiyo walishapanga kuweza kumshusha beki wa kati kutoka St George ya Ethiopia. Hapa namzungumzia Mgana Edwin Frimpong. Lakini kocha Zoran Maki ameweza kumkataa rasmi mchezaji huyo na kueleza kwamba kwa sasa hawezi kufanya kazi ama hatoweza kumtumia Mgana huyo ambaye kwa sasa anafanya vizuri zaidi katika klabu anayoichezea kwa sasa. Hata hivyo, kocha huyo mpya ameweza kuambia uongozi wa Simba kuwa wachane rasmi sasa na Frimpong kwa vile anaye beki wakati mkali aitwaye Mohamed Ouattara aliyefanya naye kazi katika klabu alizowahi kuzinoa Afrika ya Kaskazini, na mabosi hao wa Simba wameweza kumuelewa kwa sababu tayari walishawahi kumwambia kocha hawezi kufanya uchaguzi kulingana na namna ambavyo anaweza kuona kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itapata mafanikio. Na inaelezwa kwamba mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa kuweza kuinoa Simba, Zoran alielezwa na Simba kwamba kikosi kina shida ya beki wakati baada ya kuachana rasmi na Pascal Wawa, na waliweza kukubali waweze kumchukua Frimpong, lakini kocha huyo ameweza kumkataa rasmi. Hata hivyo, Zorani aliweza kueleza viongozi kwamba kwa sasa mgana huyo hawezi kucheza, ila anamleta beki wakati anayetokea katika timu ya Al Hilali inayoshiriki ligi kuu ya Sudani. Hapa namzungumzia Mohamed Ouattara mwenye umri wa miaka 29, raia wa Burkina Faso. Inadaiwa pia Zorani aliwaambia viongozi hao wa Simba ana uhakika na kiwango bora cha mchezaji huyo, kwani amewahi kufanya naye kazi katika klabu mbili tofauti na zote alizokuwa akimtumia katika kikosi cha kwanza, akianza naye Wydad Casablanca pamoja na Al Hilali. Zoran aliwaambia pia kwa aina ya timu hizo mbili ambazo ziliwahi kumchezesha ama ziliwahi kuwa na mchezaji huyo, isingeweza kuwa rahisi kwa wachezaji kucheza kikosi cha kwanza bila ya kuwa na kiwango bora, na mabosi hao wameweza kumwelewa na fasta wakaanza mazungumzo na Ouattara ili aungane na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo rasmi wataenda kambini nchini Misri kwa ajili ya pre-season ama maandalizi haya ya kuanza ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano yale ya Afrika. Chanzo makini kabisa kutoka ndani ya Simba kinasema kuwa katika mazungumzo yao na Ouattara, beki huyo alitaka mzigo mnene, kitu kilicho watisha mabosi wa Simba, lakini baada ya ushawishi wa Zoran inaelezwa amekubaliana nao ili aje kuvaa uzi wa Msimbazi. Hapa na nukuu chanzo hicho, anasema kama itatokea hawataridhika na chaguo hilo la kocha Zoran, basi kuna uwezekano mkubwa kwenye dirisha dogo mabosi wa Simba wakarudi tena kwa Frimpong ambaye ndiye chaguo lao, lakini aking'ara, maana yake dili la Mgana litakuwa limekufa rasmi. Kiliweza kueleza chanzo hicho ambacho kimeweza kutujuza kwa undani taarifa hiyo. Lakini kumbukwe, Simba ikifanikiwa kukamilisha dili hilo, beki huyo ataungana na wengine wanne waliopo kikosini akiwemo Enoki Nonga, beki bora ligi kuu 2021 2022, Joash Onyango, Kenneth Juma pamoja na Erasto Nyoni. Pia itakuwa imefunga dirisha la usajili, kwani tayari mikononi mwao wana Moses Phiri, Habib Kyombo, Sesa Manzoki, Nelson Okra, Agustino Okra, Victor Akpan na aliyetambulishwa rasmi na klabu hiyo juzi, kama ambavyo tuliweza kukuletea mtazamaji wa Zuma Online, wakitokea katika klabu mbalimbali hapa Afrika. Hata hivyo, inaelezwa kwamba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari kocha Zoran Maki amekwisha kupewa listi rasmi ya wale wachezaji ambao watatumika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Na hivyo maamuzi yako katika mikono yake kujua ni nani ambaye atakayemtumia na yupi ambaye atomtumia katika msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini ikumbukwe pia Ahmed Ali aliwahi kuzungumzia kuhusiana na sakata zima la wale wachezaji ambao wanataka kuachana nao rasmi, bado wako katika mazungumzo, kwa sababu ikizingatiwa kwamba wachezaji wengi bado wana mikataba na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo kusitisha mikataba yao huenda ikaigharimu zaidi timu hiyo kwenye upande wa fedha ili kuhakikisha kwamba wanavunja mikataba na wachezaji hao. Lakini tunaambiwa kwamba tayari wameshathibitisha Simba kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wataondoka katika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Mpaka sasa walioondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na Pascal Wawa ambaye ni beki ambaye kwa sasa bado haijajulikana amepata timu gani ambayo anaichezea, lakini pia Rally Bwalya ambaye kwa sasa anacheza timu ya Amazulu ama anakwenda kujiunga na timu ya Amazulu ya pale Afrika ya Kusini. Wengine ambao wataondoka, mtazamaji wa Zuma Online TV, sisi tutakuwa tunakuletea, lakini kazi imebaki kwa kocha Zoran Maki kuhakikisha kwamba anafanya uteuzi ama anachagua ile safu yake ambayo ataitumia kwenye ile first 11, lakini pia wale ambao watakuwa wamekaa kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inarudi katika ubora wake. Kwa uchache sana niweze kupitia comment ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia Zuma Online TV kwa ukaribu zaidi. Na wewe ambaye basi hujatuma comment yako, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya Zuma Online TV, na sisi tunasoma moja kwa moja ujumbe wako kama vile ambavyo unakuwa umeutuma. Huyu anaitwa Jilali Kuru anasema kuhusu usajili wa Luis Miquissone, Simba vipi? Haya, ameuliza namna hiyo. Bila shaka utapata majibu kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Cha msingi hakikisha kama hujasubscribe unafanya hivyo. Haya, huyu anaitwa Stanislaus Makona anasema kwa usajili huu lazima Simba itishe. Haya, asante sana kwa ujumbe wako, nami nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Madison Joseph Madison anasema Simba ni yetu, wana Simba ni sisi, tuacheni na Simba yetu. Chama la wana Simba ni damu, damu naipenda. Haya, asante sana Madison, na nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Daudi Manyika anasema Kagere asiondoke, hana kosa, kocha alikuwa hampangi tu kwa hiana zake, lakini ni mashine. Naitwa Nyanda, mtoto mdogo.